Kutokana na kilio kingi cha maafisa wa polisi kuwadhulumu na hata kuwaua waandamanaji, Rais William Ruto amejitokeza na kusema kuwa Wakenya wote waliofariki familia zao zitasaidiwa na serikali na pia kutangaza kuwa waandamanaji walioshikwa na kufungwa wakati wa maandamano waachiliwe na mashtaka yaliyofunguliwa dhidi yao kutupiliwa mbali. Aidha, ameongeza kuwa serikali yake itawafidia wote waliopoteza mali wakati wa maandamano hayo, hasa wafanyabiashara, kwa muda wa siku 30 zijazo.
Government of Kenya will provide necessary support to all families and citizens who lost their loved ones. I urge the criminal justice agencies to take effective measures and ensure that people who may have been innocently caught up on the wrong side of things and those not implicated in crimes be released and charges against them withdrawn. Livelihoods and property of many innocent people have also been destroyed, plunging them into destitution and jeopardizing the welfare of their dependents. The government of Kenya will equally take measures to support these Kenyans on the path to recovery of their businesses.
Akiangazia suala la polisi kutumia nguvu kupita kiasi kwa waandamanaji, Rais Ruto amesema uvunjaji wa sheria uliofanywa na polisi lazima ushughulikiwe kwa haraka na kuhakikisha kuwa huduma za polisi kwa Mkenya ni zenye uadilifu. Aidha, amewahimiza polisi wote kutumia mamlaka yao kwa uwajibikaji, kwa kitaalam na kwa kuzingatia katiba.
All breaches and violations by police officers must be handled expeditiously through due process with a view to giving Kenyans a police service that upholds the highest standards of integrity.
Na kama njia ya kutatua baadhi ya malalamishi ya wananchi haswa kuhusu ufisadi, Rais amesema kuwa watawalinda watakaotoa taarifa yoyote kuhusu ufisadi.
We shall also be proposing amendments to the Witness Protection Act to overhaul the statutory and institutional framework to protect and incentivize whistleblowers and enhance witness protection, making it easier and safer for citizens to come forward and report corruption as well as other criminal activities.
Immaculate Karimi, Undugu TV.